Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Viongozi wa kidini nchini wanazidi kutoa wito kwa serikali kuwapa sikio vijana wa kizazi cha Gen Z ili kusuluhisha hali inayoshuhudiwa nchini, wakisema kwamba ni jukumu la serikali kusikiza na kutekeleza matakwa yao kwa kuwa ujumbe wa vijana umekuwa madhubuti na sasa wakati umewadia kuushughulikia. Pia wanadai hatua ya Rais William Ruto kulivunja baraza lake la mawaziri ilikuwa kuwafumba macho wa Kenya, kwani hawajafanya mabadiliko ya kuwashawishi wa Kenya. Nao baadhi ya viongozi wa kisiasa wamewarai vijana hao kupeana nafasi ya mazungumzo, kwani rais ameonyesha ishara ya kuwasikiza.
Ibada za maombi siku za Jumapili zimegeuka pakubwa tangu kuanza kwa mchakato wa mageuzi unaosukumwa na vijana wa kizazi cha Gen Z. Kinyume na awali, wanasiasa hawapati nafasi ya kuhutubia waumini na kugeuza madhabahu sehemu za siasa. Ila baada ya maombi, viongozi wa kidini wanazidi kupaza sauti zao kuhusu msukumo huo, wakiweka wito wao bayana kwa serikali na vijana wa kizazi cha Gen Z.
I only pray for the dialogue that will be found is the dialogue that will represent every need of the parties, especially the Gen Zs. This nation, we should not begin killing our children. When they are asking for the bread, we kill them.
Right now, the opposition is trying to mend up with the government. So the Gen Z, you are the next opposition. So for me, I want the Gen Z to fire up. The Gen Z to fire up.
Juma jana viongozi wa kidini walishutumu vikali mauaji yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano na kuwataka vijana hao kusitisha maandamano ili pawepo mazungumzo. Viongozi wa kisiasa wameonekana pia kulivalia njuga suala hilo, na baadhi ya magavana wakiweka bayana mipango ya kuandaa mikutano na vijana hao ili kusikiza matakwa yao, huku wito ukitolewa kwao kulegeza kamba maji yasije yakazidi unga.
Wiki ijayo nimeandaa mkutano, a physical meeting na Gen Z wote wa Kakamega ili tuweze kujadiliana vile tunasaidiana kuongoza kaunti yetu. Gen Z mmeongea, mlishurutisha rais akasikiza, na pia mimi nimesema we must give an opportunity to our Gen Zs so that they can participate in the leadership and development of our county and our country.
Japo Rais Ruto anaonekana kulegeza kamba na hatimaye kufanya mageuzi kadhaa kulingana na matakwa ya kizazi cha Gen Z, hatua yake ya kutaja nusu ya baraza la mawaziri inaonekana kuwakera baadhi ya Wakenya. Kuchaguliwa tena kwa baadhi ya mawaziri wa kale pia kukiwaudhi viongozi wa kidini wakitaja kama kuwafumba macho wa Kenya.
The firing of the cabinet was hoodwinking people. And I think what the president has done, he has made people to be more angry. And probably he doesn't want people to leave the protests. He is refueling the protests. And even when he is asking who is really funding the Gen Z protest, I think he is the greatest funder.
So sometimes the issue of education and other considerations don't matter in a cabinet. The commitment and the passion by that minister to deliver results is very, very important. And that's why we somehow abandoned the performance contracting, or it has been more of symbolic than factual. I think it is a high time that the president put back the cabinet to performance contracting so that each MDA, each ministry, departments are able to operate on a very, very, very tangible results, which are measurable and on which the minister can be held to account.
Alan Ochanda, KTN News.
Mtazamaji, maandamano ya hivi majuzi yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 50 kote nchini.